Muona kituko kwetu ni baba. Mwaka Mwakabenga baba. Mwaka.
Anaweza kukufaa mchumba wako, lakini si kama Yesu. Anaweza kukufaa mjomba wako, shangazi yako, lakini si kama Yesu. Anaweza kukufaa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini si kama Yesu. Anaweza kukufaa diwani, lakini si kama Yesu. Anaweza kukufaa mwenyekiti wa kitongoji na mtaa, lakini si kama Yesu. Anaweza kukufaa mbunge, lakini si kama Yesu. Anaweza kukufaa waziri, lakini si kama Yesu. Mtu mmoja aseme amen, amen, amen. Ura maseke mambo. Haleluya. Ora maseke ya mambo. Habari ni hiyo. Haijalishi umependana vipi na mke wako kipenzi au mume wako kipenzi, lakini ukweli ni kwamba hauwezi kufikia kama Yesu. Hata avae vizuri pamba nyepesi, lakini hawezi kumfikia Bwana Yesu. Mume wako wala mke wako hawezi kumfikia Bwana Yesu. Haleluya. Mimi mwenyewe siwezi kumfikia Bwana Yesu. Siwezi kumfikia Bwana Yesu. Anasema sioni mwingine wa kunifaa kama wewe. Alafu anasema nina haja na wewe kila saa, sio Jumapili tu, kila saa, sio muda wa shida tu, kila saa, sio muda wa raha tu, kila saa. Nikiwa navyo na nisipokuwa navyo, nina haja na wewe. Nikiishiwa na nisipoishiwa, nina haja na wewe. Hata niwe na kila kitu, lakini nina haja nawe, nina haja na wewe kila saa. Alafu mwimbaji anasema Bwana Yesu, nifundishe, nifundishe na ahadi zako uzitimize kwangu, zile ulizoniahidi uzitimize kwangu. Anafuatilia mpaka ahadi zako. Anasema na ahadi zako nazijua, ulisema hamtakuwa mikia, mtakuwa vichwa, zitimize. Nafuatilia. Anasema nina haja na wewe, nafuatilia. Ulisema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ahadi zako zitimize, ahadi zako zitimize, nina haja na wewe. Alafu anasema Yesu, niwe wako uwe wangu milele. Alafu wewe ni muweza wa yote, hauwezi mwingine kama wewe. Niwezeshe mahali pale naposhindwa, niwezeshe mahali pale napokwama, niwezeshe. Haleluya! Hura makata basombo. Haleluya! Ijumaa sikuwepo, nilikuwa na safari kidogo, lakini niliwaambia toka Jumapili nataka kufundisha kitabu cha Joshua mpaka pale tutakapoishia, na Roho Mtakatifu alitaka nifundishe hicho kitabu, na tutaendelea na hicho kitabu siku zote, na natamani sana siku za katikati kuwa na muda wa kutosha kufundisha. Tuchimbue, chimbue, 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 alafu kitakusaidia sana, kitakusaidia sana. Maombi peke yake hayatoshi. Mungu analituma neno ili kuwaponya watu wake. Hawezi Mungu kukubaliana na maombi yako bila neno lake. Majibu yote tunapata ni kupitia neno. Uko hapo? Uko hapo? Neno ndio kila kitu. Alafu mambo mengine yanafuata, maombi yanafuata, lakini neno ndio wa kwanza. Ukimweka nyuma neno, umejiweka nyuma mwenyewe. Hapo mwanzo alikuwako neno. Hapo mwanzo alikuwako neno. Hapo mwanzo alikuwako neno. Huyo neno alikuwako kwa Mungu. Huyo neno alikuwa Mungu. Ndani ya huyo neno kulikuwa uzima. Ile uzima, ule uzima ilikuwa nuru ya watu, na ile nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hapo mwanzo alikuwako neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Ndani ya huyo neno kulikuwa uzima wetu, na ule uzima wetu, ule uzima wetu, ule uzima wetu unang'aa. Ule uzima wetu ulikuwa unang'aa gizani. Ule uzima wetu ukaleta nuru, na ile nuru inang'aa gizani. Yaani Yesu ndio mwanzo wa kila kitu.
Yaani hajakuweko malaika, alikuweko neno. Haijakuweko jua na mwezi, yeye alikuweko neno. Haijakuweko dhahabu wala nini, alikuweko neno tu. Sijui cha wafalme na nini, ndoto hizo hazipo, alikuweko neno tu. Neno ni mwanzo. Alafu nikasikia anasema na huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Yaani Mungu ndio mwanzo na Mungu ndio neno. Ndio maana huwezi kutofautisha Yesu na Baba aliyeziumba mbingu na nchi, utofautisha. Wanasema ndio huyo huyo alikuweko neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Hasemi ndani yao, ndani yake kulikuwa uzima wetu, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Na hiyo nuru ilivyo ya ajabu, nuru yake inang'aa gizani. Yaani nuru ile inapenya gizani, inapita mpaka gizani, alafu giza haliiwezi, yenyewe inapita tu. Hii nuru katikati ya wachawi inapita, ikikuta giza yenyewe inapita tu, inasukumia giza kushoto na kulia, yenyewe inatoboa. Nuru ina nguvu. Yesu ndiye nuru. Usifikirie naongelea nuru au taa za Tunduma, wala siongelei nuru ambalo ni jua. Yesu Kristo right ni zaidi ya jua. Kama unaishuhudia hiyo nuru iliyokuwa hapo nje, huo mwanga wa jua, nasema Yesu ni zaidi ya hapo. Kama yeye aliweza kufanya jua likaangaza dunia nzima, yeye yukoje? Kuta masembo endelea, itafanya haraka haraka. Naomba unisikilize kwa makini. Hii nuru yake ikoje? Kama yeye aliweza kufanya nuru mchana tukaona mwanga, alafu usiku akaweka giza kwa makusudi kabisa, kavitenganisha hivi vitu. Uwezo huo ni wa ajabu, mzungu hawezi. Sio kama unanielewa vizuri. Na mzungu ataka staki, ataenda kulala tu, pamoja na jeuri yake yote. Mungu kaweka usiku kwamba atalala, awe mfalme awe rais, atalala. Lakini Yesu halali, hanaga kitanda na hajawahi kuchoka. Wewe muda fulani utafika utasema nimechoka, nataka nikapumzishe mwili, nimechoka. Lakini yeye anasema mimi ni Mungu, sizimii wala sichoki wala sisinzii. Ndio maana hatuangamii, ndio maana hatuangamii, ndio maana hatuwezi kufa kabla ya wakati. Eti halali, eti hasinzii, eti hawezi kuzimia, eti hawezi kuchoka. Maadui zako wanaokutafuta watachoka. Kuna wakati watalala usingizi, kuna wakati watanyamaza, kuna wakati viungo vyao vya mwili vitachoka, lakini yule Mungu tunayemwabudu mahali hapa hawezi kuchoka wala hawezi kusinzia, hawezi kuzimia. Na kwa sababu hiyo utakuwa salama, maana Mungu wako hasinzii, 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 hasinzii. Mganga wa kienyeji anaweza kasinzia, anaweza kalala usingizi, lakini Mungu wetu hasinzii, Mungu wetu hasinzii, Mungu wetu hasinzii, Mungu wetu hasinzii. Ndio maana tuko salama, kwa sababu Mungu hasinzii. Alapasheke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Singogo, punga tu mkono, pungia watu kule. Naona pungia tu watu. Inatosha. Ni muumini wetu hapa hapa. Mzee wa kanisa muda mrefu hajaonekana. Ndio maana unaona alikuwa anasalimiana na watu. Sisi hapa hatuna masheria ya ajabu ajabu kwamba kwa nini mnasalimiana.
Bado inaendelea sasa. Kitu kikiwa kwa moyoni kinatesa mtu, nataka kusalimiana, watu wanatamaniana kwa mbali kuonana. Sisi tuko huru hapa. Tuko huru kabisa hapa. Huwezi kufanya hivyo ukienda huko. Huwezi kufanya hivyo ukienda pale makanisa mengine kule, siasa majina. Upite tu hivi kesi. Alipo Roho Bwana hapo ndipo penye uhuru. Alipo Roho Bwana hapo ndipo kwenye nini? Kwenye uhuru. Samahani, lakini mimi nataka kwenda kwa neno na neno la Mungu, lakini baadaye kuna watu watabariki ndoa yao hapa. Sasa sitaki mimi kuviongelea hivyo, maana hao watatutoa kwenye nani? Kwenye uwepo. Mambo ya ndoa ya kawaida tu. Tutawabariki baadaye hapo. Enoki kutoka Vwawa na mke wake watakuja kubarikia ndoa yao hapa leo, na sherehe yao inakuwa Vwawa. Sasa kwa sababu wametamani waje wapate baraka hapa, lakini niliwaambia siku nyingine